Kwa mkono wa kushoto ufunguo C, D, E, F, G pamoja na A unatumia mfumo mmoja wa vidole. Ufunguo D kushoto utaanza na vidole vitano kama tulivyofanya kwenye C, alafu vinamaliza vitatu, na kurudi vinaanza vitatu alafu vinamaliza vitano. Kwenye D ni hivyo hivyo, vitaanza vidole vitano alafu vitatu, kurudi vitaanza vitatu alafu vitano. Kwenye E ni hivyo hivyo. Kwenye F ni hivyo hivyo. F ya kushoto ni tofauti na ya kulia. Kwenye G ni hivyo hivyo. Kwenye A ni hivyo hivyo. Kwa ufunguo C sharp kwa mkono wa kushoto taanza na kidole namba 3, namba 4, namba 5, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 4. Kwa hiyo itakuwa ni na kurudi ni. Kwenye ufunguo E flat utaanza na kidole namba 3, namba 4, namba 5, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 3 na kurudi ni. Ufunguo F sharp utaanza na kidole namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 3, namba 4, namba 5, namba 4 na kurudi ni. Ufunguo A flat au G sharp utaanza na kidole namba 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5 na 3 na kurudi ni 3, 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3. Ufunguo B flat au A sharp utaanza na kidole namba 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 3 au 4 na kurudi utaanza na namba 4, 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3 ambayo ni.
Major scale kwa mkono wa kushoto kwenye key zote 12. Ufunguo B utaanza na kidole namba 3. Ufunguo B utaanza na kidole namba 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5 na kurudi ni 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 2. Kwa hiyo itakuwa ni